Kwanza awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, mechi imekwisha salama. Kutokana na swali lako, mchezo wa mpira, mchezo wa makosa. Tumefanya kosa dakika ya mwanzo kabisa, dakika ya pili ya mchezo, wenzetu wakafanyia kazi yale makosa, wakafunga. Kwa hiyo wamepata chance hiyo na hiyo ilibaki ni hiyo, na sisi tumejaribu ku create a lot of chances, lakini haikuwa bahati yetu. Lakini kubwa ni kwamba siku zote watu huwa wanajifunza kutokana na makosa. There's a challenge for me kwa sababu ndio nimechukua kijiti. Kwa hiyo naamini kabisa yale mazuri ambayo vijana wameyaonyesha tuenda kuyafanyia kazi yawe mazuri zaidi, ili kuhakikisha kwamba mechi zijazo tunapata matokeo yaliyokuwa mazuri, na yale mapungufu tuenda kuyafanyia kazi kuhakikisha kwamba mechi zijazo hatuwezi fanya makosa kama yale, kuhakikisha kwamba muda wote wa mchezo tunakuwa salama.
Sawa, ni mwalimu ambao umeanza na timu katikati, kwa maana ya hii ni mechi yako ya pili baada ya kutangazwa kuwa kocha mkuu wa kikosi cha Namungo na alama 9, umecheza michezo 10 kwenye ligi mpaka hivi sasa, bado una nafasi ya kurekebisha.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Pengine tutaona maboresho zaidi pengine kwenye dirisha dogo, kwenye kutengeneza timu yako ili kuwa na timu nzuri, pengine dirisha mzunguko wa pili.
Huo ni ukweli, huo ni ukweli. Mchezo wa mpira unajua hauna siri. Kuna vitu vingi vya kurekebisha, vitu vya kufanya ambavyo naamini kabisa kwenye dirisha dogo tutaifanyia kazi. Tutaandika ripoti yetu kwamba tunahitaji nini, kitu gani cha kuongeza, kitu gani cha kupunguza. Mwisho wa yote katika raundi ya pili tuweze kufanya vizuri. Hilo liko wazi. Mchezo wa mpira uko hivyo kwamba unapopata mapungufu basi unatumia nguvu nyingine kuhakikisha kwamba mnarekebisha yale mapungufu ili muendelee kufanya vizuri. Kwa hiyo hilo wala halina si swala la kuficha. Si swala la kuficha kwa sababu ni kwamba kuna vitu vya kufanya na naamini tutavifanya kwa sababu uongozi wanalijua hilo na wako tayari kwenye hilo. Lakini naamini kabisa kikosi kilichopo tuendelee kufanya marekebisho mpaka tuhakikishe kwamba mpaka unafika raundi ya kwanza kumalizika basi tuwe tumepata kitu. Kwa hiyo niwapongeze kwanza wachezaji wangu kwa kazi kubwa walioifanya katika mchezo wa leo. Haya ni matokeo ya mpira, unapofanya makosa basi unaadhibiwa. Kwa hiyo ni sehemu ya mpira. Kwa hiyo kubwa ni kwamba tunaenda kujipanga kuhakikisha kwamba baada ya hizi FIFA date, timu za timu ya taifa na mimi tuendelee na mechi. Kwa hiyo tunaenda kujipanga vizuri kuhakikisha kwamba mechi za mbele yetu tunafanya vizuri.
Sawa, wakati viongozi wanakupa nafasi hii, bila shaka waliamini kwamba unaweza kuitoa timu chini ilipo na kuipeleka juu. Kwa namna ambavyo wewe mwenyewe unaona, pengine unaweza ukatimiza kile ambacho viongozi wamekiamini kutoka kwako.
That's a challenge. Siku zote usikimbie challenge. Especially kwenye kazi yetu ya football coaching. Zile challenge zote kwako zinazokupata basi zibadilishe kuwa fursa ili kuhakikisha kwamba unafanya vizuri. Unapokwenda kwenye kitu ambacho watu wamekuamini, nenda kawaonyeshe kwa nini wamekuamini. That's the football. Na mimi najiamini kwenye hilo kwamba naamini kabisa mwisho wa yote basi mtakuja kuniuliza tena kama hivi leo imekuwaje leo. Ndio.
Shukrani.
Mbarikiwe sana.
Asante.